Mara ya pili kuja katika hii consulate hapa Tanzania na tumezuiwa na hatujui sababu ni gani, maana yake tumekuja kuleta petition na wamekataa kabisa kutufungulia. Tunasema hatutarudi nyuma. Pili, tunataka Boniface Mwangi na Agatha waachiliwe without condition. Hatutaki condition, maana yake hawajakosa kitu yoyote. Hii yote ni udhalimu wa hali ya juu. Tanzania inajulikana kwa sifa nzuri nzuri enzi zile, kukiwa na apartheid, kukiwa na issue South Africa, wajulikana sana kukaribisha watu na vitu kama hizo. Lakini leo udikteta umeingia, Mama Suluhu amejisahau.
Kauli yako ulioitoa kwamba sisi tumeharibu Kenya, sisi ni nchi ambayo tuko na demokrasia na tunaweza kujiexpress ili kutoa yale matakwa yetu ambayo tunataka ili kuwe na mabadiliko. Tunachokiona kwako wewe ni kwamba unafinyilia haya yasiweze kufanyika katika nchi yako kwa reasons ambazo wazijua mwenyewe. Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi, ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka.
Wamevunja several protocols, wamevunja the East African Treaty, the Community Treaty, na kwa sababu hiyo tunawaambia serikali ya Tanzania kusitisha mara moja tabia hii. Kwa hivyo sisi tutakwenda, wale ambao hawajaenda sisi tunasema tutakwenda katika kusikiza kesi awamu ya pili, na ikiwa tutashikwa kama tulivyosema, tunaomba serikali ya Kenya iweze kukata diplomatic relationship na Tanzania na waweze kumuita balozi wetu arudi Kenya, kwa sababu hatuwezi kuwa na uhusiano mzuri wa kidiplomasia na Tanzania ikiwa wanavunja sheria za kimataifa.